Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Okay.
Is it laptop tu? Sorry, kabla hujaendelea. Is it laptop tu ama ni duka la electronics?
Laptop.
Laptop peke yake.
Peke yake. Okay, kwa mwezi kwa biashara yako unaoifanya. Yaani ukiwa hamna, yani umekosa kuingiza kwa faida kwa mwezi mzima, inaweza ikafika around kama kiasi gani?
Being honest, ni personal issues ambazo sometimes sipendagi kuziweka wazi, lakini to be honest, kwa mwezi namshukuru Mungu kwa kidogo na kina uhakika wa kuwa na 2M.
Tunaheshimu hilo.
Kwa mwezi.
Una uhakika?
Yes.
Kwenye upande wa faida, sio?
Yes.
Yeah.
Jamani, pigeni makofi. Ha?
Huyo msio kitoto.
Yaani yeye ana uhakika kwamba hivi hata iwe imeshuka vipi akosi milioni 2.
Bro kajipata. Bro kajipata.
Exactly.
Lakini ina maana kwamba anapata zaidi ya hizo, si ndio?
Kajipata.
Yes.
Okay.
And I think ina match na type of biashara ambayo anafanya, which is a good thing. Tukija kwenye upande wa elimu yako. Yeah, tell us about it. Elimu yako ni umefika level ipi?
Kwenye upande wa elimu mimi nilisomea bachelor in accounting, nikafika mpaka degree ya tatu IFM.
Degree ya tatu?
Yes.
PhD hiyo? Au?
I mean mwaka wa tatu ndio nilisimamia hapo, manake degree ya kwanza.
Da. Ilikuwa unajua hapa tuna doktori.
Tunazungumza na dokta.
Jamani, anamaanisha degree ya kwanza ambayo ameichukua kwa miaka mitatu.
Mitatu. Yes.
Yes, ya economics.
Bachelor in accounting,
Bachelor in accounting.
Bachelor in accounting.
uhasibu.
Safi.
Wasi.
Fresh you. Huyo ndio Grayson, kijana wa Kingoni. Mpigeni makofi Mr. Red number 1. Profile yake ya kwanza imekwenda hewani sawa bin sawia. Imenyooka hivi.
Yeah.
Mimi nataka nitoe nafasi kwa mrembo kama anataka kufahamu chochote kuhusiana na profile yake ya kwanza ili ajiridhishe kabla
Ya kwanza.
Yaani Mina alivyo ni anatakaga watu waliosoma, afu ukimuuliza yeye anajua hiyo elimu alipofikia mtu hajui.
hajakwenda kufanya mambo.
Kwa hapo alipo amekaa kama vile kasikia harufu mbaya, haelewi. Kaka mdomo. Wewe Mina.
Kwa mrembo yoyote ambaye ana swali kwenda kwa Mr. Right kabla tujakwenda kufanya maamuzi, anaitwa Batuli na swali lake linakwenda kama ifuatavyo.
Nilikuwa naomba kufahamu dini yake.
Mimi ni Catholic.
Yeah, Grayson. Asante. Swali kuhusiana na profile ya kwanza. Kuhusiana na profile yake ya kwanza. Si ndio? Karibu.
Mimi nataka kujua miaka yake.
27 years, miaka 27.
Okay.
Thank you.
Mina
Amenisaidia jirani yangu.
amekusaidia swali ndio ile lo. Haya, kama profile imeeleweka tuangalie reaction, si ndio?
Nafikiri imeshiba na imenyooka.
Imeshiba na imenyooka.
Kabisa.
Jamani, hizi ni tatu, inayofuata
2 1.
Mbili.
moja, taa zinasema hivi. Sababu gani imewafanya aondoke kwenye hii profile?
He? Yaani muondoko wote kabaki Zarish.
Kabaki Zarish. Oh.
Eliza. Mama.
Be.
Sikutegemea kiukweli. Sio kwa machozi yale.
Ni kweli, lakini sasa kuna kitu ambacho nimekiangalia mara mbili mbili. Of course Mr. Right amekuja hapa akiwa anarembua na still mpaka sasa hivi bado anarembua.
Anarembua ama macho yake ndo yalivyo.
Sasa macho yake kumbe ndo yalivyo.
Kwa hiyo nahisi anarembua.
Na okay, sawa Eliza amekuja toka mara ya kwanza alikuwa anarembua na ulimuona anarembua.
Yani mimi nikimwangalia na
Na ukawasha taa.
Kilicho na mpaka sasa hivi unasema anaendelea kurembua.
mimi nilijua ile ni
Kilichokufanya uzime taa nini? Ulijua kwamba huo mrembo utaisha au?
nilijua tu ni pose.
Hii
Yaani kuna muda huyu Eliza huyo.
ulilia hapo ukasema kwamba utazeekea hapo. Nasikitika kukwambia naona dalili.
Kwa hiyo kama ulijua ni pozi, sasa hivi hilo pozi limekukinai, umelikinai mpaka ukamzimia taa.
Mimi kwanza
Kitu gani kimekufanya uzime taa? Ni macho.
ni macho yake ndio, yani sijaelewa, sijapenda yani vile angalia unavyoniangalia.
Hebu wewe muangalie anavyoniangalia.
Sasa what's the difference na mara ya kwanza alipoingia? Yaani tofauti iko wapi?
Mimi nilijua ile ni pose tu, labda ndo yani ndo amekuja kwa mara ya kwanza, yani kaingia tukatuangalia kwa namna ile. Kumbe ni kitu ambacho kinaendelea.
Nani mwingine amezima taa? Wengi walikuwa sita, amebaki mmoja.
Batuli. Batuli, tatizo ni dini?
Batuli.
Tatizo ni dini.
Okay.
Mina.
Mr. Right ana umri mdogo bado ana ujana itakuwa.
Wewe ulivyomwona alivyoingia tena
We Mr. Right, si alikuja yule shtuka mwanangu. Mbona kuondoka naye kama anataka umri mkubwa?
nikae vizuri nimtizame kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo unasema unapendaga vitu vikubwa, unapenda vitu vizito. Lakini Mr. Right alivyoingia hapo uliwasha taa, si ndio? Wewe ulijua na miaka mingapi? 50, 40?
Ah, no, sio 50 wala 40, lakini sikufikiria kama atakuwepo na miaka 27.
Ulijua na miaka mingapi?
Ulikuwa unafikiria miaka mingapi?
Sijaweza kumkadiria, lakini sijategemea miaka hiyo.
Lazima unapokuwa hujategemea kitu, ina maana kuna mategemeo ambayo ulikuwa nayo. Mategemeo ambayo ulikuwa unayategemea wewe ni yapi?
Hapana, sijaweza kukadiria na miaka mingapi.
Kwa sasa kwa nini uliwasha taa kama hujui kama unaweza kujua huyu ni ana miaka mingapi?
Mtazamaji,
Yeye ni muonekano wake ndo alinivutia, kwa hiyo nikahisi labda atakuwa vile ninavyotaka. Sikuweza kujua na miaka mingapi, lakini pia sikutegemea miaka yake aliyoitaja.
ni Zarish pekee ndiye ambaye amebaki hivi sasa, na Mr. Right mwenyewe amepigwa na butaa. Iweje zile taa zote sita zimeondoka? Mimi mwenyewe sielewi. Wewe umeelewa hii? Wewe umeelewa?
Sijaielewa kwa sababu ukiniuliza mimi Gara B kama binti kwa profile yake ya kwanza, I don't see sababu ya mtu kuzima taa.
Ambaye aliwasha taa.
Ambaye aliwasha taa kwa sababu ni profile ambayo imeshiba. Mimi siku zote ninasemaga age sio sababu. Yule anatoa sababu ya macho sijui amefanyaje. Yaani hata sitaki hata kukuongelea kwa sababu hai make
Maina.
Yaani kuna
sense. You do not make sense, to be honest.
vitu mtu ukiwa matured huwezi kuvijudge.
That's the point. Nafikiri kuna baadhi ya watu ambao wapo hapa they're not matured enough kuelewa kitu gani ni bora na kitu gani si bora. I'm so sorry, mimi nitasimama upande wa ukaka unless kama profile yake ya pili itakuwa ina tatizo, lakini kwa profile ya kwanza he's okay na sijaona
Yes. He's very right.
Sasa kama wamemkataa kwenye profile ya kwanza ambayo imenyoka hivi, profile yake ya mahusiano kweli itakwenda kubadilisha chochote?
tatizo. Labda Zarish anaweza akawa ndo
Ndio naondoka leo. Zarish, nimekaa hapa.
Zarish. Gauni jekundu linawaachia.
Bro, tuambie, tujuze kuhusiana na mahusiano yako.
Utajua naondokaje.
Upo kwenye stage ya Mr. Right, tuambie ilikuwaje kwaje mpaka uko hapa sasa hivi.
Being honest, nilikuwa kwenye mahusiano before. Na mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, yeye alijaliwa kuwa na mtoto. So then aliniweka wazi issue yote ya mtoto kwamba yeye ni mama, na mimi haikuwa tatizo kwa upande wangu. So then maisha alivyokuwa anazidi kuendelea, nilitamani kupata ukaribu na kuona tunasapotianaje kwa yule mtoto wake aliyokuwa naye, lakini kuna namna kama alikuwa anafanya kama kunirukisha fulani hivi. Ukiuliza mtoto naweza nikazungumza naye, no, mtoto kaenda sehemu fulani, mtoto kaenda hivi. Kwa hiyo sasa kuna siku ambayo tulikuwa tuko nyumbani tu tumechill, tumekaa tuko tunaangalia TV tu.
Aha.
Then baada ya pale na yeye alipitiwa na usingizi akawa ameenda kupumzika. Na before hajaenda kupumzika, simu yake mimi nilikuwa natumia kuchezea game. Mimi ya kwangu siwekagi games sana, jua hilo.
Okay.
Bahati mbaya kwenye kucheza games ikaja notification ya message ikiwa inasema I missed you my love.
Yeah.
Sasa yani nahisi sehemu ambayo nilikosea ni mimi pale kwenda kujua nani zaidi. Nikakuta ni baba wa mtoto wake yule. Nikawa ameangalia latest hizo nani messages za nyuma.
Message za nyuma. Yeah.
Kakuta wanaambiana wanatamani kupata mtoto mwingine, I missed you, hivi vile. So nikajitahidi kuwa na moyo wa sijui niseme moyo wa namna gani, nikamsubiri aamke, then akaamka. Nilipoenda kumuuliza kuhusu hiyo issue, ni kama alikuwa mkali kwangu sasa, yani kama amenibadilikia, ni kama mimi nimekosea. Then akaniuliza swali moja tu kwamba wewe unataka nini?
And I said to her kwamba thanks a lot. Mimi naomba tu sasa ni move. Kama na wewe umeamua kurudiana na mzazi mwenzako ni vyema zaidi, kwa sababu tayari mna mtoto. Mimi sina mtoto na yeye.
Yeah.
Na yeye akaniambia goodbye.
Kwa hiyo that was it.
Yeah.
Jamani, okay.
Na tunaongelea hiyo ni kama muda gani umepita?
Sasa hivi nina kama miezi 6 tangia hiyo tukio limepita.
Oh, tangia uachane naye.
Yeah.
So kuanzia hapo mvoachana, that was it. Yani hamkutafutana wala hajawahi kutafuta wala haujawahi kurudi nyuma.
Yeye alinitafuta, akinitafuta ya kwamba turudi. Nikawa namuuliza sasa unataka turudi wakati mna conversation ambazo mnawasiliana na baba mzazi mwenzako? How comes mimi narudi? Akanambia najua nitalihandle vipi. Kaambia siwezi nikaa kwenye mahusiano ambayo yako shake. What if ukashindwa kulihandle? Utaniacha mimi katika hali gani? So then akasema mimi najua jinsi ya kulihandle. Nikajaribu kumpa, kama sikusema kwamba narudi, lakini nikampa ule moyo wa ukaribu.
Yeah.
Kuna zile hali fulani za kujuliana kama wapenzi, lakini unaweza ukamcheki akajibu shit fulani anavyojisikia yeye. Kwa hiyo nikaelewa kwamba huyu mtu pengine still yupo na mimi kwa sababu ya kitu, au kwa sababu ananihitaji kwa sababu ya kitu. Nikaona na mimi moyo unanishinda sasa kuvumilia.
Okay. Yeah.
Nikamwambia basi naona pengine sisi hatufai kuwa pamoja. Just
So yeah, one more question, yeah? Kwenye hayo mahusiano wewe ulikuwa uki play part as in kuhudumia, yani kumhudumia mama pamoja na huyu mtoto.
actually honestly naongea hata Mwenyezi Mungu ananisikia.
Yeah.
Nilikuwa namhudumia mama, nilikuwa namhudumia pia mtoto wake. Na japokuwa sijawahi hata siku moja kuzungumza na mwanae wala kumuona ile kwa kukutana naye. Just ananionyesha kwenye simu, ikifika sehemu ya kuzungumza naye mtoto ataniambia mtoto kaenda sehemu fulani, mtoto sijui kaenda saluni, mtoto kaenda huku, mtoto yani kuna kona kona nyingi. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.